Yaani kitendo tu cha kumpenda, unachomolewa, unatolewa kwenye magereza mbali mbali.
Amen. Amen. Mbali.
Haijalishi yamekaje, yawe ya kipepo, yawe ya kichawi, yawe ya mazingira gani, kitendo cha kumpenda unatomoka gerezani.
Amen.
Mwambie mwenzako utatoka gerezani kwa lazima.
Utatoka gerezani kwa lazima.
Mtikise, mwambie utatoka kwa lazima.
Utatoka kwa lazima.
Cheki macho yake, mwambie hata kama uelewi umeshakuja,
Hata uelewe umeshakuja.
utatomolewa kwa lazima.
Umekombolewa kwa lazima.
Tutoke tusitoke? Na mimi nasema watoto wako watoke magerezani, familia zako zitoke magerezani, mume wako atoke gerezani, kizazi chako kutoke gerezani.
Tutoke. Amina. Amina. Amina.
Hebu sema natoka.
Amina. Toka.
Yeah! Sema natoka. Sema ewe gereza, inua mkono juu, sema ewe gereza la kipepo, la kichawi, la kiganga, achia, achia, funguka, nataka nitoke kwa jina la nani?
Toka. Gereza. Wewe gereza. La kipepo. La kiganga. Ya. Achia. Funguka. Nataka nitoke. La Yesu.
Tunatoka tutoke, tunatoka tutoke, tunatoka tutoke.
Tunatoka. Tunatoka.
Nataka na watoto wako watoke, na mke wako atoke, na mume wako atoke, na familia yako itoke, na kizazi chako kitoke, mpaka na waliotoka tumboni mwako watoke.
Tunatoka. Amen. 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 Amen.
Nataka mpaka wazazi wako watoke, nataka mpaka biashara yako itoke.
Amen. Amen.
Sote kwa pamoja tutoke. Sema tunatoka, tunatoka.
Amen. Tunatoka. Tunatoka.
Vifungo vikatike visikatike? Wangapi wanasema vikatike, vikatike, vikatike?
Vikatike. Vikatike.
Hebu sema vinakatika.
Vinakatika.
Sema vinakatika.
Vinakatika.
Ya. Sema vinakatika, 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 vinakatika. Haijalishi mmefungwa wapi. Vikatike, vikatike. Tikisa mkono, sema vinakatika, vinakatika. Na balaa zake na mikosi yake vikatike, vikatike. Mpaka kule kijijini, mpaka kule ulikozaliwa, mpaka kule mjini, vikatike, vikatike, vikatike katika jina la Yesu.
Vinakatika. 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 Amina.
Sema amina.
Amina.
Mungu na Maria utachomoka.
Amina.
Walisema utatoka, utatoka.
Amina.
Yesu akasema mfungueni mkamwache aende zake.
Amina.
Ndivyo alivyosema kwenye 11:44 Yohana. Mfungueni mkamwache aende zake. Hebu sema aende.
Aende.
Kuna mahali hautafika usipofunguliwa.
Amen.
Kuna mahali hautaingia usipofunguliwa.
Amen.
Mfungueni mkamwache aende. Hebu sema mwacheni aende.
Mwacheni aende.
Mshike mkono mwambie niachie niende. Mtikise, mtikise.
Niachie niende.
Mwambie niachie niende wewe.
Niachie niende.
Mwambie mazingira yamekaaje, tutakwenda. Ufike kwenye baraka zako.
Amen.
Ufike kwenye baraka zako.
Amen.
Ufike kwenye maendeleo yako.
Amen.
Kanisa liende, familia ziende, taifa liende.
Amen. Amen. Amen.
Huwezi kubakia pale pale.
Amen.
Mfungueni mkamwache aende.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Mwangalie mwambie hata kama nishikilie utaniachia tu mbona?
Hata kama umenishikilia utaniachia tu, mbona?
Mwambie nipende tu, maana ninachomoka.
Nipende tu, maana ninachomoka.
Mwambie nipende tu. Mwambie hata kama sifanani, wewe nipende tu, maana ndio ninatoka.
Nipende tu, hata kama sifanani, we nipende tu, maana ndo natoka.
Mwambie tena kwa taarifa yako, kwa taarifa yako, hujui uliyekaa naye.
Tena kwa taarifa yako, kwa taarifa yako,
Mwambie hujui uliyekaa naye.
hujui uliyekaa naye.
Mwambie inawezekana umekaa na bosi wako na haujui.
Inawezekana umekaa na bosi wako lakini hujui.
Cha ukweli cha uongo? Cha ukweli kabisa.
Kweli, cha ukweli, na bosi, na bosi.
Amekaa na nani eti? Amekaa na nani eti? Mabosi mikono juu tuwaone mabosi. Yes! Na ikawe, na ikawe, na ikawe Tanzania, na ikawe, na ikawe Makambako, kila mahali na iwe.
Amen.
Mungu afanye, Mungu atende, Mungu atekeleze.
Amen. Amina.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Mabosi semeni amina.
Amina.
Ni kuwa na uhakika kwa mambo yatarajiwayo. Mabosi semeni amina.
Amina.
Ukikaa vibaya nitakuajiri wewe.
Ukikaa vibaya nitakuajiri wewe.
Unajua amini kinachoendelea hapa, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu yote anaweza.
Kana.
Mungu akupe neema ndani ya uzao wako, wakatoke watakaoajiri wengine, wasiishie tu kuajiriwa, wakaajiri na wengine pia, wakafanya na wengine pia.
Amina. Amina. Amina.
Inawezekana, inawezekana.
Kana.
Haya yote yanawezekana. Huyu mtu mfungueni, mwache aende. Fanyaje?
Aende zake.
Emsema aende, emsema aende.
Aende. Aende.
Kwa pendo la Mungu, kwa kumpenda Mungu tunachomolewa magerezani. Sema amina.
Amina.
Sema amina tena.
Amina.
Sema amina tena.
Amina.
Tuangalie mambo kama matatu kwa haraka. Kwa kumpenda Mungu tunachomolewa kutoka magerezani. Mambo kama matatu. La kwanza, sema ehe.
Ehe.
Sema ehe.
Ehe.
Unaweza kufungwa kwa kujua au kwa kutokujua. Liingie kichwani hilo. Unaweza ukapigwa pingu kwa kujua na kwa kuto Hujui lakini umepigwa pingu.
Kujua.
Huelewi lakini umefanyaje?
Pigwa.
Lakini usije ukasahau, unaweza kufungwa kwa kujua ama kwa kutokujua, lakini umefanyaje eti?
Umefungwa.
Na ndio nakujulisha kwa jina la Yesu Kristo. Hatujatoka Arusha bure, tumekuja tukujulishe kwamba inawezekana ukafungwa kwa kujua au kwa kutokujua. Iwe unajua, iwe haujui, utafunguliwa kwa jina la Yesu wa Nazareth. Iwe unafahamu, iwe ufahamu, utachomoka tu.
Amina.
Hebu sema nitachomoka tu.
Amina.
Wangapi anasema tutachomoka tu?
Nitachomoka tu.
Iwe unajua, iwe hujui, fungueni mwache aende.
Yote
Fungueni mwache aende. Hebu sema naenda.
Amina. Naenda.
Mko tayari?
Amina.
Yule kijana wako wa kwanza awe anajua awe hajui, huku huku aliko atachomolewa katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Yule mtoto wako, yule mumeo, yule mkeo, awe anajua awe hajui, atachomoka.
Amina.
Hilo tumbo lijue lisijue litafunguliwa, lipokee watoto mapacha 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 mapacha. Hata kama limekaa miaka 10, hata kama limekaa 24, lifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina. Amina.
102 Zaburi 19 na 20 anatuambia hivi. 102 19 20 Zaburi anatuambia maneno magumu sana hapa. Hebu yaseme kwa makini. Mzaburi anasemaje? 19 na 20, 102. 102. Ukikosa nenda kwenye yaliyomo utaiona pale.
102
19 20.
19 20.
Ehe.
Maana ametangaza toka patakatifu pake pa juu.
Umesoma Kirombo, soma Kiswahili.
Zaburi ya 102 aya 19.
Ehe. Tangaza.
Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu,
Hapo sawa. Ehe.
toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi,
Toka mbinguni Bwana ameiangalia Makambako. Toka mbinguni Bwana ameiangalia Makambako. Jicho lake liko Makambako. Toka mbinguni Mungu ameiangalia Makambako. Kwa nini ameiangalia Makambako? Ehe.
ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa
Ili asikie kuugua kwake aliyefanyaje eti?
Fungwa,
Kumbe aliyefungwa na raha, aliyefungwa na ugua, aliyefungwa na amani, aliyefungwa na furaha, aliyefungwa hajisikii. Mungu ameangalia Makambako ili asikie kuugua kwake aliyefungwa, ili asikie kuumia kwake aliyefungwa. Ndio, ehe.
na kuwafungua walioandikiwa kufa.
Yesu na Maria. Na kufanyaje eti?
Kufa.
Kuwafungua waliofanyaje?
Walioandikiwa kufa.
Nani kaandika? Nani kaandika? Kumbe kuna wanaotembea lakini wameshaandikiwa kufanyaje?
Kufa.
Kumbe kuna ndoa zinaishi lakini zimeshaandikiwa kufanyaje?
Kufa.
Kumbe kuna biashara zipo lakini zimeshaandikiwa kufanyaje?
Kufa.
Hem, sema tutafunguliwa. Hem, sema tutafunguliwa.
Tutafunguliwa. Tutafunguliwa.
Sema ewe uliyeandika.
Ewe uliyeandika,
Sema kujasiri. Sema ewe uliyeandika kwamba nitakufa kiuchumi, kibiashara, kimahusiano, natangaza sitakufa.
ewe uliyeandika kwamba nitakufa kiuchumi, kibiashara, kimahusiano, natangaza sitakufa.
Una uhakika?
Amina.
Una uhakika?
Amina.
Una uhakika?
Amina.
Wangapi wanasema hawatakufa kizembe namna hiyo? Inua mkono wako juu, na iwe katika jina la Yesu Kristo. Na iwe, na iwe, na iwe katika jina la Yesu Kristo. Na iwe katika jina la Yesu Kristo. Iwe Makambako, iwe Njombe nzima, iwe Tanzania.
Amina. Amina. Amina.
Haijalishi nani aliandika, haijalishi waliandikia wapi, iwe makaburini, iwe kwenye mawe, iwe kwenye mito, iwe ziwani, utachomolewa kule automatic.
Amina. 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 Amina.
Maana hii ni nguvu ambayo sio ya kawaida, itakutoa pale, utawekwa huru. Sema amina.
Amina.
Toka mbinguni Bwana ameiangalia Makambako.
Amina.
Kwa nini ameangalia? Ili asikie kuugua kwake aliyefanyaje? Aliyefungwa. Emsema aliyefungwa.
Aliyefungwa.
Jamani, aliyefungwa hana raha. Aliyefungwa hata kama na milioni 20 hana raha.
Amina.
Aliyefungwa hata kama na kila kitu hana raha.
Amina.
Hata wanakuwa wakikazana, he baba, he baba, he baba pokea. Yeye unakuta amekaza tu. Kapigwa pingu. Wanakwaya kanisani wanakazana, mimina neema zako, mimina tufurahi, mimina Bwana, mimina leo, mimina e Bwana, mimina twakuinulia mikono. Yeye ana kaa zake, hana story. Kisa kafanyaje eti?
Kafungwa.
Hana raha.
Wanakuelekeza tukuinulia mikono huko uliko juu, tazama Makambako, tunaomba neema, mimina neema, mimina, mimina mchana, mimina, oh, mimina usiku, mimina, oh, mimina, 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 oh, mimina, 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 oh, mimina, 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 zitembee kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Amina. Amina. Oh, amina. Amina.
Sasa aliyefungwa sema ehe.
Ehe.
Wakati kwa inakazana kuimba yoyote, yeye ametulia zake papo, anasema wanafiki hao hawana lolote. Sikia wewe, mwambie mwenzako funguliwa wewe.
Funguliwa wewe.
Mwambie funguka wewe.
Funguka wewe.
Mwambie funguka wewe.
Funguka wewe.
Wangapi wanasema tufunguliwe haraka sana? Tufunguliwe haraka sana. Sema e Bwana, kwa jina la Yesu, minyororo yoyote walioniwekea ninayoijua na nisiyoijua sitaki.
E Bwana, kwa jina la Yesu, minyororo yoyote mlioniwekea ninayoijua na siyojua sitaki.
Unamaanisha cha ukweli cha uongo?
Amina. Cha ukweli,
Yesu na Maria, cha ukweli kabisa.
cha ukweli, natoka kabisa.
Unatoka kabisa kabisa. Yaani ukikutwa ndoa iliyofungwa sema ehe.
Ehe,
Hata mkiamka asubuhi unatoka mbele, baba fulani, habari za asubuhi, umeamkaje? Habari za asubuhi hazijaandikwa, sitaki mazoea. Kapigwa pingu. Anafurahia kitu gani? Hapana raha. Hemsema hana raha.
hana raha.
Tena jamaa anakasirika kanuna zake. Fikiria sisi wanaume tulivyo na sura ngumu, alafu unune. Unajua Mungu wanawake ameumba kwa namna yao. Uongo kweli?
Kweli.
Sisi yani sema ehe.
Ehe.
Mungu alikaa akachukua akapati. Fikiri kama ni sura langu lilivyokaa, hebu lichekini.
Eh.
Eh? Yaani Mungu alishika akapachika uso pukuchu, akachukua jicho pukuchu, akakameka pukuchu, lakini mwanamke alikaa akatulia akamtengeneza.
Haleluya.
Wewe angalieni kama sura ya katibu ilivyokaa, akachukua kitambi pukuchu, akachukua kitambi pukuchu, akachukua pukuchu. Sasa piga picha ulivyo alafu ukasirike. Piga picha ulivyo alafu unune. Hey! Hey! Ukiingia tu nyumbani ile umeingia tu unasema Idi Amini kaja, Idi Amini kaja. Twendeni. Twendeni. Katika jina la Yesu Kristo tutafunguliwa sote. Badala ya kukimbiwa utakimbiliwa. Badala ya kukimbiwa utakimbiliwa.
Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Wanaume, wanaume, kuanzia leo tutakimbiliwa katika jina la Yesu Kristo.
Hey! Hey!
Wala usikimbiwe na watoto, wala usikimbiwe na familia.
Amen. Amina. Amen.
Mungu akupe neema ukimbiliwe.
Amina.
Wanaume, unakimbiwa, unakimbiliwa.
Hey!
Eh? Kweli? Wamama mpo?
Tupo.
Fikiria ulivyo mzuri, sema ehe.
Ehe.
Lakini umepigwa nini?
Pingu.
Umepigwa pingu na ulivyo mzuri. Kenyewe Mungu amekaumba kakaumbika, katoto kakibena.
Ehe.
Katoto kakikinga.
Ehe.
Kametengenezwa kakatengenezeka.
Ehe.
Mungu akakaumba.
Ehe.
Mzee watu wanaamka, mama fulani, umemkaje? Hebu niambie tunakula nini? Kaulizwa wale makahaba wako, mbwa wewe. Unatutu. Jamaa akakuuliza vizuri tu. Umeamkaje? Maisha yanaendaje? Tunakula nini? Kauliza wale makahaba wako, mbwa wewe. Sitaki mazoea. Nya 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 nya. Sitaki mazoea. Mama fulani yamekuwa hayo, nimeuliza. Unauliza kitu gani? Mazoea.com. Nenda. Nyo. Hiyo kwani dawa? Mwambie mwenzako hiyo sio dawa.
Yesu dawa.
Hebu tikisa, mwambie funguka wewe.
Funguka wewe.
Shika mkono mwambie funguka wewe.
Funguka wewe.
Mwambie funguka wewe.
Funguka wewe.
Mwambie acha ubabe.
Acha ubabe.
Toka mbinguni Bwana ameangalia Makambako ili asikie kuugua kwake aliyefungwa. Maana aliyefungwa hata kama wana hela hawana amani, hata kama wana kila kitu hawana amani, hata kama wana vyote lakini hawana nini?
Amina. Amani.
Nawaambia mliokuja kwenye viwanja hivi, ndoa zenu zitakuwa kama bustani ya Edeni, zitakuwa mbingu ndogo, zitakuwa familia pekee.
Amina. Amina.
Mungu akalitukuze jina lake, akafanye mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Amina. Amina. Kufanya
Nataka kujua hilo. Unaweza kufungwa kwa kujua au kwa kuto lakini umefanyaje eti?
kujua. Fungwa.
Jambo la pili, sema ehe.
Ehe.
Sema ehe.
Ehe.
Anayefungwa ni mtu wa ndani, sio mtu wa nje. Ndio Ndio maana unaweza kuwa umefungwa alafu hujui. Kwa sababu anayefungwa sio wapi?
Wa nje.
Anayefungwa ni wapi?
Wa ndani.
Mwenye masikio Anayefungwa ni wapi?
na asikie. Wa ndani.
Maana mwingine ninaongea hapa nasema, he, nimefungwa wapi? Natembea sitembei. Naenda siendi.
Unaenda.
Naishi siishi.
Unaishi.
Biashara nafanya sifanyi.
Unafanya.
Shambani naenda siendi.
Unaenda.
Watoto nao sina.
Unao.
Nimefungwa wapi? Anayefungwa ni mtu wa wapi?
Wa ndani.
Sio mtu wa wapi?
Wa nje.
Sema amina.
Amina.
Mtu amegawanyika sehemu kuu ngapi?
Tatu.
Mwili, roho na nini?
Nafsi.
Mwili, roho na Hizo sehemu kuu tatu za mtu.
nafsi.
Tuko pamoja?
Amina.
Na katika sehemu kuu tatu, mwili, roho na nafsi, tunapata watu wawili. Mtu wa ndani ambaye ni roho na nini? Na nafsi. Alafu na mtu wa nje ambaye ni nini? Mwili. Mwenye masikio Sasa huyu wa nje ambaye ni mwili anafuata maelekezo kutoka kwa mtu wa wapi?
na asikie. Wa ndani.
Wa ndani. Yule wa ndani haonekani wala hashikiki, lakini utaona matendo yake, utaona maisha yake, utaona kizazi chake. Utendaji wako wote unamtegemea mtu wa wapi?
Wa ndani.
Wa ndani. Ndio maana uliposema naenda semina, na yule wa nje akafanyaje?
Akaenda.
Ukisema siendi, na wa nje anafanyaje?
Haendi.
Ukisema nasali, na wa nje anafanyaje?
Anasali.
Anafuata maelekezo kutoka wapi? Kwa mtu wa ndani. Kama maelekezo yanafuata kwa mtu wa ndani, kwa hiyo anayedhibitiwa sio wa nje, anayedhibitiwa ni wa ndani. Maana huyu wa ndani akishafungwa, huyu wa nje hana cha kufanya.
Amen.
Mwenye masikio Mwenye masikio Ndio maana minyororo yake huwezi kuiona kwa nje, huwezi kuiona kwa kusema.
na asikie. na asikie.
Kwa jina la Yesu Kristo, watu wa Makambako mtachomolewa wote katika jina la Yesu Kristo. Huyo mtu wa ndani atolewe, huyo mtu wa ndani afunguliwe, huyo mtu wa ndani aachiliwe. Sema ataachiliwa.
Ataachiliwa.
Wangapi wanasema mtu wa ndani aachiliwe haraka sana? Aachiliwe, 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 aachiliwe. Hebu sema atatoka tu.
Atatoka tu Kwa gharama yoyote.
kwa gharama yoyote. Atatoka tu. kwa gharama yoyote.
Atatoka tu Kwa gharama yoyote.
Piga kifua chako, sema nafsi yangu, usivunjike, usife moyo, Mungu amekusikia.
Nafsi yangu usivunjike, usife moyo. Mungu amekusikia.
Lazima utatolewa, lazima utatolewa, kwa gharama yoyote, Amina,
lazima utatolewa kwa gharama yoyote. Amina, Amina.
Hello.
Hello.
Ndio maana mtu akitaka kumdhibiti mtu anamfanya kuwa chizi. Aliyefanywa kuwa chizi sio wa nje, ni wa wapi?
Wa ndani.
Ni yule wa ndani. Akinyukwa, ananyukwa sio wa nje, ni yule wa wapi?
Wa ndani.
Wa ndani. Mungu ampe neema kutoka katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Ukisikia mtoto amefungwa akili, aliyefungwa ni wa wapi?
Wa ndani.
Sio wa nje. Ndio maana akili inategemea nafsi yake, inategemea mtizamo wake. Kwa hiyo unashangaa yeye anakuwa na maamuzi ambayo sio. Tunatangaza kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, chochote kilichofungwa ndani yako kikuachilie uende.
Amen.
Hebu sema naenda.
Naenda.
Hebu sema naenda.
Naenda.
Shika moyo wako, sema nafsi yangu.
Nafsi yangu.
Nafsi yangu.
Nafsi yangu.
Utatolewa nje.
Utatolewa nje.
Toka kaburini.
Toka kaburini.
Toka kaburini.
Toka kaburini.
Toka kaburini.
Toka kaburini.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Minyororo yoyote.
Minyororo yoyote inayojulikana na isiyojulikana Iachie.
inayojulikana isiyojulikana iachie. Mnamaanisha?
Amina.
Kabla tujamaliza somo wote tutakuwa ametoka wengine kwa spidi kubwa kabisa.
Amina.
Kwa spidi kubwa kabisa.
Amina.
Hebu sema Bwana nitoe.
Bwana nitoe.
Sema Bwana nitoe.
Bwana nitoe.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Nataka nitoke.
Nataka nitoke.
Kwa gharama yoyote.
Kwa gharama yoyote.
Katika jina la nani eti?
La Yesu.
Katika jina la nani eti?
La Yesu.
Ndio maana Isaya 61 Yesu alipokuja cha kwanza akatangaza habari hiyo. 61 kuanzia 1 kuendelea pale. Anasemaje msomaji? 61 Isaya, Yesu alipokuja cha kwanza akaanza kudili na mtu wa wapi? Wa ndani. Hebu sema mtu wa ndani.
Mtu wa ndani.
Akaanza kumshughulikia mtu wa wapi?
Wa ndani.
Akaanza kumfungua mtu wa wapi?
Wa ndani.
Akatangaza habari ya kumweka huru mtu wa wapi?
Wa ndani.
Ingawa kwa nje tuliona wanatembea, kwa nje tuliona wanafanya vitu, lakini kwa ndani amepigwa nini?
Pingu.
Mfungueni mkamwache aende zake.
Amina.
Kuanzia 1 ndio.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
Yesu akasimama, cha kwanza kabisa ameingia hekaluni, ameingia kwenye sinagogi, akapewa waraka, akatafuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa nini?
Kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
Amenitia mafuta.
Niwahubirie wanyenyekevu habari njema.
Niwahubirie wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo.
Kuwatangazia mateka uhuru wao.
Kuwatangazia mateka. Hem, sema mateka.
Mateka.
Hem, sema mateka.
Mateka.
Kuwatangazia mateka uhuru wao. Maana aliyetekwa hayuko huru. Mwangalie mwenzangu, umetekwa au uko huru?
Umetekwa au uko huru?
Mkazie macho, mwambie umetekwa au upo.
Umetekwa au upo.
Kuwatangazia mateka uhuru Ehe.
wao.
Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa Ndio maana wale jamaa wakachanganyikiwa, wakasema hii inakakaaje, mbona tujafungwa sisi?
kwao.
Kwa sababu walifikiri anayefungwa ni mtu wa nje, kumbe ni mtu wapi jamani?
Wa ndani.
Wangapi anasema mtu wa ndani afunguliwe haraka sana kwa jina la Yesu Kristo? Hebu isema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Nataka niwe huru.
Nataka niwe huru.
kwa haraka.
Tena kwa Tena kwa haraka.
Tena kwa haraka. Kwa haraka.
Tena kwa haraka.
Ewe mtu wa ndani.
Ewe mtu wa ndani.
Chomoka.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana kwa huyu mtu wa ndani sema ehe.
Ehe.
Ndiko kuliko na maamuzi, ndiko kuliko na tabia, ndiko kuliko na hisia, ndiko kuliko na msimamo. Kwa huyu mtu wapi?
Wa ndani.
Kwa hiyo mtu wa ndani akishavurugwa, uwe na uhakika huyu mtu maamuzi yake yatakuwa mabaya, utendaji wake utakuwa mbaya, kauli zake zitakuwa mbaya, tabia zake zitakuwa chafu. Mwambie mwenzako tabia yako inalipa hailipi?
Tabia yako inalipa hailipi?
Mkazie macho, mwangalie machoni. Mwangalie hivi unavyoona hiyo sura, ana tabia nzuri au mbaya? Unavyoona hiyo sura unavyoicheki. Halo?
Halo.
Unavyocheki hiyo sura yake, tabia yake inalipa hailipi? Unampa asilimia ngapi? 100? Eh? Nya. Halo?
Halo.
Halo?
Halo.
Mwambie pole pole, mwambie acha tabia mbaya basi.
Acha tabia mbaya basi.
Mwambie ufanani kufanya madudu.
Ufanani kufanya madudu.
Mwambie ulivyo mzuri namna hii haifanani uwe mbabe.
Ulivyo mzuri namna hii haifanani kuwa mbabe.
Mwambie umeumbika eti.
Umeumbika eti.
Mwambie Mungu kakutengeneza eti.
Mungu akakutengeneza eti.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mwambie kuwa mpole.
Kuwa mpole.
Acha ubabe basi.
Acha ubabe basi.
Mwambie acha Bwana.
Acha Bwana.
Wanaume,
Hey,
mnaacha ubabe amwachi?
Tunaacha.
Kina mama ye.
Yeah.
Mnaacha ubabe amwachi?
Tunaacha.
Kuanzia lini?
Saa hizi.
Nyinyi ni wababe?
Yule wa ndani.
Sio wewe. Ila yule wapi eti?
Wa ndani.
Huyo nje ana shida. Anasema, yule Mungu awabariki.
Amen.
Hana shida wao. Yule wa wapi eti?
Wa ndani.
Hebu sema yule wa ndani.
Yule wa ndani.
Yule wa ndani ni mwenye nini eti?
Mwenye shida.
Ndio mwenye matatizo. Afunguliwe asifunguliwe?
Afunguliwe.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
Mwambie jina lako acha ubabe wewe. Ongea vizuri.
Ongea vizuri.
Unakuta kamama kazuri lakini ni pere pepe. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Halo?
Halo.
Unakuta ni mzuri lakini sema ehe.
Ehe.
Alivyo na maneno mazito. Mpaka jamaa ikifika jioni wakati anarudi asema ninarudi wapi Mungu wangu? Naenda kukutana na yule kiboko aninyooshe. Mpaka jamaa anaanza taratibu za kukukimbia. Niseme siseme?
Sema.
Wamama mpo?
Tupo.
Unakimbiwa, unakimbiliwa.
Nakimbiliwa.
Acheni kierere hapa mbele, nitawafuata. Wanajibu jumla, hamna cha jumla hapa. Tunataka tusikie wamama nyie huku ndio marafiki zangu. Eti mwaya. Sema ehe.
Ehe.
Si unapenda ubuyu? Unapenda ubuyu upendi?
Napenda.
Wa rangi gani? Nyekundu.
Maruni.
Ubuyu sio shida, kazi kumumunya mama. Halo?
Halo.
Unakimbiwa, unakimbiliwa.
Nakimbiwa.
Nitakuja hapo. Mnafanyaje?
Hebu ngoja nisikie huku. Eti huku wa mama mnakimbiwa, mnakimbiliwa. Mnakimbiliwa. Mnakimbiliwa, mnakimbiwa. Mnakimbiwa. Cha ukweli? Kweli. Ndio maana michepuko imezidi. Yote 9, 10, sema ehe.
Ehe.
Funguliwa sasa wewe kutoka kwenye kauli mbaya. Hebu sema kauli mbaya.
Kauli mbaya.
Mteja anakuja maskini wa Mungu, anakuta umekunja uso. Mama fulani, shilingi ngapi hapo? 3,000. Jamani, haipungui. Nimekwambia 3,000 kama hutaki kabisa. Huyu mteja kafanya nini? Kumbe una mauchungu ya tangu lini eti?
Juzi.
Tangu juzi amekaa huko. Mteja, dada, yamekuwa hayo. Sio amekuwa ngo. Kule hapo. Nyo mazo. Mungu akupe kauli ya kukimbiliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Inua mkono wako sema, "E Bwana, nataka nifunguliwe kutoka kwenye kauli mbaya kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, nataka nifunguliwe toka kwenye kauli mbaya kwa jina la Yesu, si kwangu, mpaka nyumbani, kwa jina la Yesu.
Sio kwangu tu, mpaka nyumbani, kwa jina la Yesu. Nipe lugha safi.
Nipe ruhusa.
Ewe mtu wa ndani, acha ubabe kwa jina la Yesu.
Ewe mtu wa ndani, acha ubabe,
Funguka, funguka.
funguka, funguka.
Amina, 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 amina.
Amina, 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 amina.
Lakini kauli mbaya zinatoka wapi? Zinatokana na majeraha. Hebu sema majeraha.
Majeraha,
Imani anasema amenituma kuwaganga waliovunjika nini? Moyo, waliojeruhiwa.
moyo
Mtu akijeruhiwa anaongea vibaya. Hebu sema vibaya. Ndio maana tunataka majeraha yaponywe katika jina la Yesu Kristo.
vibaya.
Wangapi wanasema majeraha yaponywe, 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 yaponywe?
Amina.
Hebu na mkono sema, "E Bwana, ponya majeraha.
Ee Bwana, ponya majeraha, ponya majeraha kuanzia leo na hata milele.
Ponya majeraha kuanzia leo na hata milele. Inawezekana.
Inawezekana.
Niponye majeraha ya aina yoyote niliyoyabeba.
Niponye majeraha ya aina yoyote niliyoyabeba.
Amina.
Amina.
Kwa sababu ya majeraha ndipo pale mwanaume anaulizwa kitu anajibu vibaya. Uongo kweli?
Kweli.
Mama anaulizwa kitu anajibu Kama umekuja kiwanjani hapa leo, Mungu akuponye majeraha.
vibaya. Amina.
Usijibu vibaya kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie mwenzako achana na kumbukumbu mbaya.
Achana na kumbukumbu mbaya.
Achana na ya zamani.
Achana na ya zamani.
Wacha yapite.
Wacha yapite.
Amina.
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 Mtu kwenye majeraha anaongea sana. Ongea pole, watoto wako hapo. Hey, umelianzisha na malizia, umemwaga mboga na mwaga ugali, liwalo na liwe nyoko. Sasa pale unasaidia unabomoa.
Nabomoa.
Na wanaume sema ehe.
Ehe.
Ukitaka afe haraka mwaibishe. Unataka hataki aibike, anakimbia kuaibika. Anakwambia ngoja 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 basi, ngoja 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 tuyajenge, ngoja. Unataka hata shilingi ngapi nitakupa, ngoja ngoja. Fikiria wageni majirani wanasikia, wasikie, wasi. Mwambie mwenzako ufanani na perepepe.
Ufanani na perepepe.
Mwambie ufanani hata kidogo.
Ufanani hata kidogo.
Halo?
Halo?
Hello?
Halo?
Sasa fikiri kama mama yuko hivi ukute na mwanaume naye ana perepepe. Hiyo nyumba kifuatacho? Matatizo sio matatizo.
Matatizo.
Wangapi wanasema tuponywe? Mko serious?
Amina.
Sasa mwanaume kwa sababu hana cha kufanya, sema ehe.
Ehe.
Unasikia anatamka mwanamke akasema nimekwambia nyamaza. Umeulizwa maswali, jibu maswali mzee. Anamimina maswali 20 kabla hajajibu ile amepewa na lingine. Hajajibu ile lakini nimekwambia nyamaza. Si nyamazi, si nyamazi. Kauli ya mwisho nitakupiga. Nani? Nitakupiga. Piga, piga, oh, piga, piga. Gusa liwake. Hebu gonga. Nataka. Huko kote sio dawa. Mungu atuponye majeraha.
Amina.
Majeraha yakiponywa, oh, utashangaa mtu amefunguliwa. Osha machafuko yetu, panyeshe Ponya na kuponya majeraha. Hebu shika la bega la mwenzako, mwambie pona besti yangu.
Pona bestia, funguka bestia, uachiliwe.
Mwambie funguka besti yangu. Mwambie uachiliwe. Jambo la tatu, sema ehe.
Ehe, la tatu,
Jambo la ngapi eti? Jambo la tatu, vifungo visipofunguliwa vinabadilika kuwa magereza. Vifungo visipofunguliwa vinabadilika au vinahama kutoka kwa vifungo vinakuwa nini? Magereza. Mwenye masikio yaani vimekufunga, haviishi kukufunga, vinakuweka wapi?
na asikie gerezani.
Unaishia kuwa gerezani. Na leo tutatoka magerezani kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tutachomoka. Hebu sema nachomoka. Sema natoka.
Nachomoka, natoka, natoka kwenye gereza lolote waliloniweka, natoka.
Sema natoka kwenye gereza lolote waliloniweka. Sema natoka. Inua mkono sema, ewe gereza, kwa jina la Yesu Kristo utaniachia, utaniachia.
Ewe gereza, kwa jina la Yesu Kristo utaniachia, utaniachia.
Ewe gereza la aina yoyote, achia maisha yangu, achia kesho yangu, achia kizazi changu.
Ewe gereza laana yoyote, achia maisha yangu, achia kesho yangu, achia kizazi changu.
Ewe gereza, achia, achia magereza yoyote walioifunga familia yangu, kizazi changu, ukoo wangu, kesho yangu.
Ewe gereza, achia, achia magereza yoyote walioifunga familia yangu, kizazi changu, ukoo wangu, kesho yangu, wewe gereza,
Ewe gereza, toka, toka, funguka kwa jina la Yesu.
funguka.
Aliyefungwa asipofunguliwa anaingizwa wapi? Gerezani. Magereza hayo yanakutesa usiku na mchana. Ndio maana Isaya 42:22 akaongea maneno magumu sana pale. Isaya 42:22 akaongea maneno magumu sana. Mimi nakwambia hautapoteza muda kuja kwenye viwanja hivi katika jina la Yesu. Kuja kwako hapa ni kwa faida, na Mungu atatuponya sote. Mungu atatuponya sote. Hili ni kongamano la Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wa kanisa na analiongoza kanisa kwa mapaji yake maridhawa. Atamponya kila mmoja kwa namna yake. Sema amina tena. Na mizigo uliyobeba utaiacha hapa hapa.
Amina.
Hem, sema hapa hapa.
Hapa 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 hapa,
Hem, sema hapa hapa. Mtikise mwenzako, mwambie acha mizigo yako hapa hapa.
acha mizigo yako hapa, usiende nayo.
Mwambie usiende nayo. Mwambie acha hapa.
Acha hapa, acha hapa.
Acha hapa. Achia mizigo yako wapi? Hapa. Nenda ukiwa huru.
Amina,
Amina.
Mfungueni mkamwacha aende zake.
Amina.
amina.
42:22 akasema,
Lakini
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa.
Acha utani, ngoja kwanza. Hebu tena.
Lakini watu hawa ni watu
Watu wapi? Ngoja, acha kierere. Watu wapi?
hawa
hawa
Hawa. Wapi?
hawa
Hebu sema sisi sisi.
sisi sisi
sisi
Baba sao na mama sao. Sema lakini watu hawa, hebu sema hawa.
hawa
hawa,
Watu hawa ni watu waliofanyaje?
ni watu walioibiwa na kutekwa.
Wameibwa. Kwanza wameibwa, pili wametekwa. Kwanza wameibwa, pili wametekwa. Niseme siseme?
Sema.
Sema.
Ukiibwa utaishi maisha ambayo sio ya kwako. Utatumikia maisha ambayo sio ya kwako. Yaani unashangaa una familia lakini unaishi maisha ambayo sio. Mwangalie mwenzako, hivi maisha unayoyaishi ndio Mungu aliyekupa?
Hivi maisha unayoishi ndio Mungu aliyokupa?
Ukiona kuangalia machoni ujue mtu ni mchawi umekaa naye, hama njoo. Mkazie macho, kwa nini anaangalia pembeni? Mkazie, mwambie naongea na usinipotezee. Mwambie naongea na wewe.
Naongea na wewe, usinipotezee.
Mwambie nasema na wewe.
Nasema na wewe.
Muulize tena, mwambie hivi maisha unayoyaishi ndio Mungu aliyokupa?
Hivi maisha unayoishi ndio Mungu aliyokupa?
Kasemaje huyo? Wengi tunaishi maisha photocopy. Yale ya kwetu yameibwa. Si tu kaibwa, katekwa. Hivi hiyo ndoa ulionayo ndio ile ndoa Mungu aliyokupa? Hivi ile ndoa mlikuwa mnaitana maswiti, malolipop, maperemende, my honey, my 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 my, kutoka my kila kitu, nitakufa kwa ajili yako, yani liwalo na liwe, wewe ni kila kitu, ni moyo, yani nitakufa nitakuzika. Leo ibadilika, we mbwa. Ile ndoa yako nani kaiba? Nani kateka ile? Maana kile imeibwa. Hasa watu wameibwa. Si tu wameibwa, wametekwa.
Tutairudisha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hebu sema shetani utarudisha. Inua mkono, sema utarudisha. Sema utarudisha. Kwa jina la Yesu. Mwambie rudisha afya yangu. Rudisha maisha yangu. Rudisha watoto wangu. Rudisha kizazi changu. Rudisha biashara yangu.
Rudisha biashara yangu.
Mimi nakuuliza, ule mtaji ulioanza nao ndio mtaji unaotakiwa? Fikiria yale maisha Mungu aliyokupa ndio maisha ulionayo. Watu wameibwa, si tu wameibwa, wametekwa. Tutatoka kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema wewe uliyeniteka. Inua mkono juu, mkono juu. Sema wewe